Afisa Peter Karanja aliyejiwasilisha katika kituo cha polisi baada ya kutekeleza mauaji hayo alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Embu Florence Wachira asubuhi ya leo. Alivalia magwanda ya kikazi. Kwa kumtizama ni vigumu kubaini hisia anazoashiria usoni. Ni vigumu kujua iwapo anajuta au hata kukosa usingizi baada ya kitendo anachodaiwa kutekeleza. Anatulia tuli hapa kizimbani akisubiri mwelekeo utakaoamrishwa na mahakama, wakati ambapo familia za waliofariki zikikabiliana na matokeo ya tukio lililochukua muda usiozidi dakika 20. Maisha na ndoto za watu 11 wasio na hatia zikatiliwa kikomo. Wakati huo huo, Waziri Saitoti alitoa rambirambi za serikali kwa familia zilizokumbwa na maafa hayo, huku akisema kwamba afisa huyo alikumbwa na matatizo ya kiakili baada ya kugundua kwamba alikuwa ameambukizwa maradhi hatari.
Huja akawa alienda akamwona daktari kwa njia zingine, ama daktari ambaye si wa serikali, na ndio sasa akagunduliwa alikuwa basi na huo ugonjwa. Na kwa hivyo hii imefanyika baada ya yeye kujua kwamba anao ugonjwa ambao bila shaka ni hatari sana.
Saitoti anasisitiza kwamba sio kuwa serikali imelegea katika kuwahakikishia usalama raia wake, na kwamba kuwepo kwa maafisa wawili miongoni mwa waliouawa ni kuonyesha kuwa ni tukio alilotekeleza afisa huyo pasi kutofautisha raia na maafisa wenzake.
Bila shaka hawa askari wanaangaliwa na madaktari, si ndio? Hii inafanyika, lakini inaonekana bila shaka hii ni kitu ambayo imefanyika katikati ya wakati ule ambao hawa watu, huyu askari ambao alikuwa amekaguliwa na madaktari na akaonekana hakuwa na shida, na pia baadaye.
Huku familia za waliofariki zikitarajiwa kuanza mipango ya mazishi, Saitoti ameahidi kwamba serikali itagharamia mazishi ya waliouawa. Wakati huo huo, hakimu mkuu mkazi wa Embu aliamurisha mshukiwa kuwekwa rumande baada ya afisa mkuu anayeongoza uchunguzi aliyepia kiongozi wa mashtaka kuhusiana na mauaji hayo kubainisha kwamba Karanja hangeshtakiwa kwa mauaji kwa sasa hadi uchunguzi ufaao utakapokamilika. Upande wa mashtaka umepewa siku 4 kukusanya ushahidi na kukamilisha uchunguzi ifikapo siku ya Ijumaa, ambapo mshukiwa anatarajiwa kufunguliwa mashtaka. Damaris Kitavi, KTN Leo.